Ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali, nasi tuko vyema kuhakikisha kwamba tunakujuza kama ambavyo taarifa hizi zinajiri. Taarifa kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Ofisi ya Baraza la Mapinduzi. Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanya uteuzi wa viongozi wafuatao. Mosi, Mhandisi Idris Hassani Abdullah ameteuliwa kuwa ofisa mdhamini wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Pemba. Kabla ya uteuzi, Mhandisi Idris alikuwa mratibu wa Idara ya Umwagiliaji Maji Pemba. Wa pili ni ndugu Makame Machano Haji ambaye ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa Idara ya Mipango, Sera na Utafiti katika Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Kabla ya uteuzi, ndugu Makame alikuwa katibu tawala mkoa wa Kaskazini Unguja. Watatu ni ndugu Mahfoudh Mohamed Hassan ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya uendeshaji na utumishi katika Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Kabla ya uteuzi, ndugu Mahfoudh alikuwa mkurugenzi wa idara ya miongozo na uchambuzi wa miundo, Kamisheni ya Utumishi wa Umma. Uteuzi huu unaanza leo tarehe 21 Oktoba 2022. Imetolewa na Mhandisi Zena Saidi, katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi Zanzibar. Na taarifa hiyo kama ambavyo imetufikia kutoka huko visiwani Zanzibar kwa uzuri kabisa, na sisi tupo kuweza kujuza kwa uzuri kama ambavyo taarifa hizi zinaendelea kujiri kwa uzuri kutoka katika maeneo mbalimbali. Mimi ni Emmanuel Chazi, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri kutokea katika maeneo mbalimbali.